Na kule mimi na mashaka wamepeleka miutasari kuonyesha mamlaka, na sisi tumelizia kuvunja mamlaka ya mji mdogo. Hilo lazima wamegushi, na kama wamegushi achukua hatua.
Haya ni malalamiko ya mwenyekiti wa mamlaka mji mdogo wa Kyela, Emmanuel Bongo, baada ya kuibuka kwa taarifa za kufutwa kwa mamlaka hiyo kutokana na kusuasua katika uendeshaji wake.
Na kule mimi na mashaka wamepeleka miutasari kuonyesha mamlaka, na sisi tumelizia kuvunja mamlaka ya mji mdogo. Hilo lazima wamegushi, na kama wamegushi achukua hatua, itakuwa ni tatizo. Sisi hatuna barua, bali tu kwa kutumia vikao vyao ambavyo walikuwa wanatoa mapendekezo, ndio hiyo imetushtua, ndio hiyo imetushtua kuwa mbele kuna jambo, kwa sababu imezua taharuki kubwa kwa wananchi, na hii ni mara ya pili.
Hii siyo mara ya kwanza kuwepo kwa taarifa za namna hii juu ya kufutwa kwa mamlaka mji mdogo wa Kyela ulioanzishwa mwaka 2009 kwa lengo la kusogeza huduma zaidi kwa wananchi wilayani humo.
Kwa hiyo tuliposikia kama wananchi kwamba mamlaka inafutwa, tukabaki tunajiuliza kwamba hivi serikali inaleta huduma kwa wananchi kwa majaribio au inaleta huduma kwa wananchi kama ni huduma kamili? Kwa hiyo limetusikitisha sana kama wananchi kwamba mamlaka ilipokuwa inaanzishwa walikuja kutuhoji wananchi na kutuelimisha kwamba mamlaka faida yake ni hii. Kwa hiyo mimi nimuombe tu Mama Samia, nimuombe waziri ambaye ni waziri mwenye zamana, hizi mamlaka azipe akaunti aone kama hazifanyi vizuri au zinafanya vizuri.
Ni kikubwa tu ni kwamba niombe sisi kama wananchi na wakazi wa maeneo husika tulikuwa tunaiombea sana mamlaka iweze kupiga hatua. Mtoto ukishamzaa huwezi ukamrudisha tena tumboni akabaki tena kuwa kiumbe dhaifu, hapana. Inatakiwa aendelee kukua. Kwa mji wetu wa Kyela utakuwa ni aibu leo hii unapozungumza halmashauri ya wilaya ya Kyela, ofisi za makao makuu ya wilaya zitakuwa kwenye kijiji.
Ilipoletwa kwa wananchi hili jambo likaleta fadhaa, tukajisikia msikitiko mkubwa, kwa maana tulikuwa tunawaza kusonga mbele. Leo hii tunaambiwa kwamba turudi kwenye vijiji. Hili linarejesha kabisa maendeleo nyuma. Pale ambapo tulitaka kusonga mbele wananchi, tunakuta tena tunarudi maili 100 nyuma wakati tulikuwa tunasonga mbele.
Lawama nyingi zimekuwa zikielekezwa kwa baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Kyela kwa madai ya kughushi nyaraka za baraza la mamlaka hiyo, na hii ni kauli ya mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kyela, ndugu Katule Kinga Mkono.
Mchakato ulipofikia kwa sasa, tunasubiri TAMISEMI itoe majawabu juu ya TAMISEMI, juu ya masuala ya uanzishwaji wa mamlaka yetu, kwa sababu na maana nataka siwezi kuwa leo nimeomba mwenyewe, kwa sababu halmashauri ndio iliyoomba kupata mamlaka na baadaye kupata halmashauri ya mji mdogo, alafu sisi wenyewe tena tuanze kuwa na wasemaji wa jambo hili, tutakuwa tunaweka double standard. Ndio maana nikasema hapa tunasubiri TAMISEMI watoe majibu.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Enoch Kifumbo wa W News.